Karibishe ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya TUCASA Mwenge. Siku hii ya leo wanaTUCASA wanayo mada nzuri sana ambayo inakuja kwako live, inazungumzia habari ya kwa nini uchumba wa siku hizi unakwama njiani, unashindwa kufikia siku ambayo wanafunga ndoa na wanaendelea kufurahi na maisha yao. Yaani ukifika tu mahali fulani unavunjika, ukifika mahali fulani unavunjika. Siku hii ya leo utaweza kufahamu sababu mbalimbali za kwa nini uchumba wa siku hizi unashindwa kufikia ndoa. Wapo wazungumzaji mbalimbali ndani ya chama chetu cha TUCASA Mwenge. Na sasa kabla hatujaendelea, mimi mwenyekiti wa siku ya leo ninaitwa Musa Nason Mkwawa, na yuko mwenyekiti mwenzangu, yeye anajitambulisha jina lake.
Naitwa Josephina Joseph.
Naam, baada ya kufahamu mwenyekiti wa siku ya leo, nikukaribishe sasa, hebu tujifunze, tujue kwanza kwa ufupi, turejee nini maana ya uchumba. Na yuko mlezi wetu anaitwa Musa Ngelela. Karibu sana mlezi wetu Musa Ngelela, utueleze kwa ufupi na watazamaji wetu wafahamu nini maana ya uchumba. Karibu sana.
Asante. Kwa kifupi nitaelezea uchumba ni hatua. Ni hatua ambayo watu wawili wa jinsia tofauti, nikimaanisha mwanaume pamoja na mwanamke, wanaifikia wanapojiandaa kwa ajili ya maisha ya ndoa. Na hatua hii ina sifa bainishi. Kwanza ni hatua baada ya urafiki. Na hatua hii ili iweze kuitwa uchumba, kwa kawaida au kwa tamaduni za kanisa la Waadventista wa Sabato, ni hatua ambayo huyu mwanaume na huyu mwanamke wanakuwa tayari wanajulikana nyumbani kwa wazazi. Lakini kitu kingine, huyu mwanamke na huyu mwanaume wanakuwa wanajulikana katika kanisa. Na katika hatua hii ya uchumba, tofauti yake na hatua ya urafiki, hawa watu wanakuwa na malengo ya pamoja ya kuishi pamoja. Lakini tofauti nyingine ya hatua hii ya uchumba pamoja na ndoa, katika hatua ya uchumba hawa watu hawaruhusiwi kufanya kitu kinachoitwa tendo la ndoa. Kwa kifupi naweza nikaelezea hivyo, ndugu msimamizi wa kipindi hiki. Asante.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya TUCASA Mwenge, mada live iliyoko hivi sasa. Je, kwa nini uchumba wa siku hizi unashindwa kufikia malengo na unaishia njiani tu na baadaye mambo mengine yasiyofaa yanaendelea? Na hivi sasa tunaenda kumsikiliza mchangiaji wa mada yetu wa kwanza kabisa, mzungumzaji. Nimkaribishe ili aweze kutoa sababu za kwa nini uchumba unaacha kufikia malengo na unakwama njiani. Karibu sana Bernard.
Nikushukuru sana ndugu mwenyekiti Musa Mkwawa, lakini kwa upande wangu ningependa kuongelea swala hili, kwa nini uchumba siku hizi haufikii malengo, unakuta watu wengi wanaachana njiani. Jambo la kwanza ambalo nitakiwa tuzingatie ni kwamba huu uchumba, kila mtu unajikuta anaingia kwenye uchumba, lakini alikuwa hana malengo maalum kwa nini ameuanzisha huo uchumba. Kwa sasa tunakuja kuona kwamba wanapoendelea kuwa katika urafiki wao, wanafikia katika hali ya uchumba unaishia njiani, ni kwa sababu hawakuwa na malengo maalum kwa nini wameingia kwenye hilo swala. Lakini swala la pili tunasema kwamba inaweza ikawa ni mambo ya kitamaduni, ambapo tunajua kwamba tamaduni zetu za Kiafrika baina ya jamii na jamii unakuta mambo yako tofauti. Kwa hiyo unajikuta kwamba huyu kijana au huyu binti ambaye ni mwanamke, unajikuta kwamba katika jamii yake haijamruhusu kuchangamana na kabila fulani. Kwa hiyo haya mambo ya ukabila nayo yanakuja kuchangia na kusababisha kwamba uchumba unakomea njiani. Lakini swala lingine linaweza likawa ni swala la kiuchumi, ambao tunajikuta kwamba sisi vijana tunajikuta tunaingia katika mambo ya uchumba, lakini swala la kiuchumi bado hatujajiweka vizuri. Umeingia kwenye uchumba, lazima ujiulize kwamba je, nina uwezo wa kuafford mambo yote ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kumtunza mchumba wangu tunapoingia kwenye ndoa, au hayo mambo yote hayapo? Kwa hiyo unapokuja kuangalia kijana, wewe mwenyewe hauna chochote. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku mchumba wako anahitaji sasa mwende kufunga ndoa, lakini wewe hauna chochote kwa ajili ya kufanya nini, ya kukamilisha hilo swala. Kwa hiyo unajikuta vijana wengi tunaingia msituni, tunawaacha watoto wa kike wanateseka, na mwisho wa siku tunajikuta uchumba unakomea njiani.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya TUCASA Mwenge, na kama ndivyo unajiunga hivi karibuni, mada yetu ambayo tunajadili siku ya leo inasema, je, kwa nini uchumba wa siku hizi unavunjika ghafla na unashindwa kufikia ndoa?
Mimi naitwa Musa Nason Mkwawa, na hivi tu sasa ndipo mzungumzaji wa kwanza amesema. Tutakwenda kumsikiliza mzungumzaji wa pili kwenda kutoa sababu ya kinifu ya kwamba kwa nini uchumba wa siku hizi unavunjika ghafla na haufikii ndoa. Karibu sana Rusi Muhele.
Asante ndugu mtazamaji, ningependa kuzungumzia ya kwamba uchumba mwingi unakatishwa au kutokufika malengo yao. Sababu mojawapo inakuta ni mahali. Ukija kulinganisha mahali ya upande wa Msukuma na hali ya Mpare au Mjita inakuwa ni tofauti kabisa. Wasukuma unakuta wanatoa mpaka ng'ombe 20, 25, lakini Mjita anatoa 200,000 au 10,000, 15,000 na anachukua mke wengine kabisa, anachukua kama alivyo. Kwa hiyo inakuta ni kikwazo kikubwa sana. Akishafikia kule akatambulisha, amefikia kanisani, wakija kwenye upande wa mahali wanashindwa kuelewana. Mzazi anasema mimi siwezi kumkubalia binti wangu kuondoka hivi hivi kwa shilingi 200,000, na huyu upande wa huko inakuta ndio hivyo. Na kitu kingine ambacho kinakwamisha unakuta ni tamaduni. Tamaduni ya kule inakuwa ni tofauti, tamaduni ya kaskazini na tamaduni ya kanda ya ziwa wanakuwa ni watu wawili tofauti kabisa. Yaani zile tamaduni ambazo alizivaa, wakati mwingine mavazi ambayo unakuta watu wamevaa unakuta ni tofauti jinsi alivyolelewa. Kwa hiyo makuzi yale aliyokulia na yule yanakuwa ni yako tofauti kabisa, ndicho kikwazo ambacho kinakuta uchumba wao unafanya nini? Unavunjika. Asanteni sana.
Asante mzungumzaji namba 2, na tunaendelea katika mada yetu inayosema kwa nini uchumba wa siku hizi unavunjika ghafla bila kufikia ndoa. Na hisi mmeshaelezewa nini maana ya uchumba, na pia niweze kuwakumbusha kwa ajili ya kuyapata masomo usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya TUCASA Mwenge. Namkaribisha mzungumzaji wa tatu aendelee kutoa pointi katika mada hii.
Asante sana. Mi naweza nikasema tamaa. Yaani unakuta mdada amepanga wachumba karibia 10 na analinganisha hali ya uchumi. Akiona wa kwanza ana uchumi wake ni wa chini, anaanza kulinganisha. Ye wa pili, wa tatu, alafu anakuwa anatoa ahadi sawa kwa wote. Sasa mwisho wa siku anakosa wote na ahadi ametoa. Aya, kwa wanaume na wenyewe wanaanza kuangalia, yule wa kwanza alikuwa mzuri, anaona tena wa pili, Mungu wangu huyu ndo huyu, namchukua. Alafu anakuwa anatoa ahadi kwa wote. Kwa hiyo unakuta na yeye mwisho wa siku anakosa wote. Kwa hiyo tamaa zimewaka kwa vijana.
Asante sana. Aliyetoka kuzungumza hivi karibuni yeye anaitwa Christina, na hivi sasa tunaendelea na mada yetu. Ye inazungumzia, je, kwa nini uchumba wa siku hizi unashindwa kufikia ndoa, unaishia njiani? Na hivi sasa tumeweza kuzungumza na tumeona kuna sababu kadhaa, mwenyekiti, ya kwamba kuna mahali, kuna sababu nyingine, wengine wakasema kwamba wanalinganisha wachumba, akimwona huyu mchumba anafaa, siku nyingine akazunguka kwenye kona nyingine ya pili akakutana na mwingine, anaona huyu ndo mzuri zaidi kuliko mwingine. Lakini na sababu zingine tunaendelea kuziona sababu nyingi ya kwamba kwa nini uchumba wa siku hizi unashindwa kufikia malengo. Karibu sana katika chaneli yetu ya TUCASA Mwenge, na anaenda kuzungumza hivi karibuni ni mzungumzaji wetu namba 4. Usikose kusikiliza mada hizi kila zinapotolewa. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii kuzungumza na mimi kuchangia katika pointi ya leo ambayo ni mada nipendwa kabisa katika maisha yetu na somo moja muhimu sana. Asante. Labda nipende kuchukua nafasi hii kwa kuambia wananchi wengine wale ambao mpo pamoja na sisi hapa, kitu ambacho kinakuwa kinawachangia sana watu wengi kuvunja uchumba wao ni kukosa uaminifu. Ninaposema neno uaminifu inakuwa ni mada nyingi. Tukasababu mwanzoni wazungumzaji wengine walisema kwamba kuna swala la mahali, kuna swala la tamaduni. Ukikosa uaminifu swala la tamaduni, kumwambia ukweli mwenzako kwamba ukweli kuhusu tamaduni zenu zikoje. Kama kwetu huwa tunatoa ng'ombe labda ng'ombe 20, unajua kama mwenzako ametokea labda kaskazini. Kaskazini ameshazoea kutoa ng'ombe 2. Kama huwezi kuwa mwaminifu kumwambia ukweli mwenzako, ina maana kwamba mtakuwa mnatwanga maji kwenye kinu. Maji mtakuwa mnatwanga kinu kwa maana gani? Na maana ya kwamba mtakuwa mnaendelea katika kipindi cha uchumba pale ambapo hujawa muwazi kwa mwenzako, inafika hatua ya kuweka katika mambo yenu wazi kwa wazazi wenu sasa, au kufika katika hatua ya kufunga ndoa, mwenzako anakuwa hajaua na nini na uwezo wa kufikia kutoa hiyo mahari. Lakini kitu kingine katika swala la uaminifu, unakuta kwamba wewe ni binti, unajua kwamba mimi fulani by fulani naitwa fulani, natokea mazingira fulani. Wewe unajua kama mazingira yako ni yapo fulani na kiuchumi katika mazingira yenu wazazi wenu wanafahamu.
Sasa kama hujakuwa mwaminifu kumwambia mwenzako kwamba katika kipindi chetu cha uchumi, katika mazingira yetu ya nyumbani yapo hivi, ina maana mwenzako atakuwa ameweka imani tayari kwako kwamba huyu mwenzangu tutakuwa katika nini, tutakuwa wote katika maisha yangu. Au sasa unakuta kwa mfano mtoto wa kike kwao labda ni masikini, na unajua kwamba wewe umesomeshwa ukitegemea kwamba uje wasaidia wazazi wako kupitia hiyo mahali yako unaenda na kuitoza, lakini unakuta kwamba mwanaume hana uwezo wa kutoa hiyo mahali. Kwa hiyo sababu ni moja jambo ambalo linakuwa linasababisha sana ni moja kwa moja nini? Ni uaminifu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naam, asante sana. Aliyetoka kuzungumza hivi karibuni nasi yeye anaitwa Joseph Magadura, na tunaendelea na mada yetu moja kwa moja inazungumzia, je, ni kwa nini uchumba wa siku hizi unavunjika ghafla na haufikii ndoa? Na fikiri sasa tunazidi kupata taarifa mbalimbali na pointi mbalimbali kutoka kwa wazungumzaji, na hebu twende sasa tukamsikilize madam hivi anaenda kuzungumza pamoja nasi, anaenda kutueleza sababu yake anayoona kwamba itaweza kawa sahihi ya kwamba ni kwa nini uchumba wa siku hizi unavunjika ghafla na haufikii malengo. Karibu sana dada Rehema.
Ni kweli kabisa, uchumba wa siku hizi mwingi unavunjika bila kufikia malengo ya ndoa. Sababu ya kwanza ni uongo mwingi unatumika katika kuanzisha uchumba. Unakuta kijana anamwambia mdada kwamba nimeoteshwa kwamba wewe ndo mtu wangu ambaye nitakuoa, kumbe ni uongo kabisa, hajaoteshwa wala nini. Kwa hiyo anaenda kumwambia yule mdada, mwisho wa siku hayo mahusiano yanakuwa hayana msingi wowote ule, kwa hiyo inakuwa ni uongo. Kwa hiyo uongo unasababisha uchumba mwingi kuvunjika. Unakuta mtu wanakuwa katika uchumba na mtu ambaye yani hakutarajiwa awe naye. Lakini sababu nyingine ni wazazi na watumishi wa Mungu makanisani hawajulishwi au hawapewi nafasi ya kushirikishwa katika uchumba wa hawa vijana. Unakuta labda vijana wanaendesha uchumba wao wawili, yani hawajahusisha wazazi wala hawajahusisha watumishi kanisani. Sasa unakuta huo uchumba unaenda mpaka wanaingia kwenye ndoa, mwisho wa siku akija kupatwa na matatizo anashindwa aenda akaanze kumwambia nani, wakati mwanzo kabisa wa uchumba wao hawakuwashirikisha wazazi wala kanisani hawakushirikisha mtu yeyote yule. Kwa hiyo hicho kitu pia na chenyewe kinaathiri sana uchumba mwingi kuvunjika pasipo kufikia malengo ya ndoa.
Asante dada Rehema. Mimi nataka nikuulize swali kaka Moses.
Naam, naam.
Amesema kwamba kuna wale ambao wanaoteshwa, yani anaota kwamba
Yaani analala hapo na hapo asubuhi anasema ni mimi nimeoteshwa wewe kabisa. Ndio.
yeah. Sasa wewe au bado sio kwamba umeoteshwa?
Kwa kweli katika kuoteshwa hebu ngoja kwanza nitazungumza baadaye, lakini tunaendelea na mada yetu na mambo yanazidi kunoga. Wazungu wanasema kwamba mambo yanazidi kuwa fire, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Mada yetu hewani, je, uchumba wa siku hizi kwa nini unashindwa kufikia ndoa? Anaenda kuzungumza hivi karibuni. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya TUCASA Mwenge, ili kuweza kujua kiundani zaidi kwa nini wachumba wa siku hizi hawafikii katika hatua ya ndoa. Karibu sana.
Asante. Mi ninataka niseme tu hivi kwamba kinachosababisha mimi ninachokiona kikubwa ni marafiki. Sasa hawa marafiki ni sehemu tatu ambazo zinafanya uchumba ukavunjika kabla hujafikia ndoa. Marafiki kwa mara ya kwanza ni wale ambao wanaleta maneno ya uongo. Yaani mimi nina mchumba wangu huyu, sasa hawa marafiki wake wanakuja wanamwambia, lo, huyu unajua bwana yuko hivi na hivi. Yaani wananena mimi mabaya kwa huyo mtu. Sasa huyo mtu anasema, ah, kama huyo mtu yuko hivi, kwa nini niendelee naye? Kwa hiyo uchumba unavunjika. Sasa marafiki sehemu ya pili ni kwamba mimi wa kiume, huyu mchumba wangu ni wa kike. Sasa yeye ana marafiki zake wa kiume, au mimi na marafiki zangu wengine wa kike. Sasa hawa marafiki, namna ambavyo ninahusiana na hawa marafiki inaweza ikasababisha uchumba ukavunjika, kwa sababu huenda huyu mchumba wangu akaona wivu ninavyohusiana na hawa. Sasa akawa hajisikii vizuri, na hii ikampelekea kuwa na masononeko, mwisho wa siku anavunja urafiki, uchumba. Sasa ya tatu, marafiki wanaweza wakasababisha uchumba ukavunjika kwa maana ya kwamba mimi nilivyo, marafiki zangu wanachangia kwa nafasi kubwa. Sasa kama marafiki zangu wana tabia ya kuvunja uchumba kule, yaani wao hawatulii, nikiruka njia, hii inaweza ikani influence mimi kwa namna fulani, na mimi nikawa navunja uchumba. Au huyu mchumba wangu yeye anavyoangalia marafiki zake Labda wanaolewa na watu wengine wazuri kulingana na tofauti na mimi kiuchumi, kielimu. Sasa na yeye anasema kwa nini mimi niolewe na huyu mtu ambaye yuko chini ukilinganisha na marafiki zangu? Kwa hivyo marafiki wanaweza wakasababisha uchumba ukavunjika kwa sehemu kubwa sana katika kipindi hiki chetu. Asante sana.
Tunaendelea kuwa mubashara zaidi na mada yetu inazidi kunoga zaidi. Tumepata sababu nyingine, wanasema ni marafiki huko mtaani.
Ndio.
Wale marafiki anayezunguka akikuona kwamba wewe tayari una mchumba mwenye hela, labda pengine anaanza kuona wivu.
Ananionea wivu. Ndio.
Hiyo ni sababu ya mwinjilisti Geoffrey Mkufu, ndiye aliyetoka kuzungumza hivi karibuni. Mtazamaji na msikilizaji, utazidi kupata sababu nyingi zaidi, na hili ni fundisho. Hili jambo linajitokeza zaidi katika jamii ambazo tunatoka na lipo. Na kwa hivyo sasa naomba ufahamu kabisa ya kwamba sababu hizi zinajitokeza katika mazingira yetu na tunahitaji pia tuzifahamu ili zisije zikatuweka katika matatizo wakati fulani ambapo tutahitaji mimi na wewe tufanye urafiki ama uchumba wa staili kama hii. Anaenda kuzungumza hivi karibuni, yeye anaitwa Msira. Karibu sana rafiki Msira, ili uweze kutoa sababu ni kwa nini uchumba wa siku hizi unashindwa kufikia malengo ya ndoa na badala yake unavunjika tu. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti, napenda kuchangia kidogo kuhusu mada iliyoko mezani. Sababu moja ambayo inasababisha uchumba mwingi unavunjika ni vijana kujiingiza katika mapenzi wakiwa katika uchumba. Mara nyingi vijana tunaowashuhudia mitaani, akishajiingiza katika tendo la ndoa na mchumba wake, anakuja sasa, hivi kumbe ndivyo alivyo, kwa nikienda kumuoa kumbe atakuwa yuko hivi. Kwa inapelekea ndoa nyingi, uchumba mwingi kuvunjika. Na shetani ametumia sana hii nafasi, anashawishi vijana kwa namna moja ama nyingine, wanajiingiza katika tendo la ndoa kabla ya uchumba, kabla ya kuoana, hivyo inapelekea uchumba mwingi kuvunjika. Asante.
Pia mi nipende kukuuliza,
Naam, niulize swali.
kuna wengine wanasema kwamba elimu pia inaweza ikasababisha uchumba kuweza kuvunjika, yani watu wasiweze kufikia malengo yao. Sasa wewe kwa mtazamo wako unaonaje swala la elimu na uchumba? Je, kuna mahusiano kweli?
Kwa kweli mimi Jose, hilo swali kama ningaliulizwa, nafikiri kwamba sababu mojawapo ambayo inachangia sana kuvunjika kwa uchumba huu na kuto kufikia malengo yake ya ndoa, moja ni masuala ya kifedha. Kwa mfano kama vile ambavyo unakuta leo labda pengine mtu anamwambia bebi, naenda mjini. Akienda mjini sasa huyu mchumba sasa ambaye amebaki nyumbani, rafiki yake ameenda mjini, anataka tu akisharudi aletewe zawadi. Yaani anataka aishi katika maisha tu analetewa zawadi, akiomba shilingi 10,000 apewe, akiomba shilingi 5,000 apewe, akiomba sijui shilingi ngapi, anataka aende sijui kwenye harusi atoke na nguo gani apewe. Sasa unajaribu kumtwisha majukumu mtu ambaye alitakiwa awe mme, lakini sasa bado tu ni wachumba watu wa kawaida. Kwa hicho kitu anajikuta huyu mwanaume basi anachoka, alafu baadaye anaona kabisa ya kwamba ameanza kushika majukumu na baada yake tu tena sio mchumba. Kwa hiki kitu kinawavunja sana moyo, hasa wachumba wa upande wa kiume. Na kwa hivyo mimi tunashauri ya kwamba wewe kama unaona una shida za gauni za pesa ya shilingi 5,000, subiri kama yeye anaweza akakupa ile by chance itokee tu kwamba akakupatia ile, lakini sasa sio kudai tu kila wakati kila hivi vitu vinapunguza sana uchumba na wakati fulani vinafuta kabisa, ndoa haitafikia. Mimi nafikiri ndio sababu yangu.
Asante, lakini niweze kukuuliza tena swali katika hiyo pointi yako.
Naam.
Kwamba mi ukakubali mimi naweza tukawa chumba, si ndio hivyo?
Ndio.
Sinabidi unigharamie. Alafu nasemaje tena kuhusu hilo swala?
Jose, hilo ni sawa, ni kwamba kugharamia huwa kupo, maana wanasema kwamba hakuna chochote cha bure bure duniani hakipo, na sisi tunakubali kama wanaume tulishabeba hiyo mizigo ya kwamba hakuna kitu cha bure, lakini sasa unaangalia kipato chako mimi na wewe, maana sisi wote ni wanachuo, aidha pengine tunasoma au tuna kazi mahali fulani, na ni watu ambao sio kwamba tuna pesa kivile. Hali ya uchumi ulionayo wewe ndio nilionayo mimi, na pengine hata wewe pia unanizidi. Na kama wale ni wanachuo walio kama mimi, boom, tunapokea ile ile, pengine ni laki nne laki nne, wengine ni 500,000, na kuna majukumu ambayo pia mimi nitakiwa nitunze pesa ili ukishakuja ule eti sasa hivi ukiendelea kula sasa hivi ukahitaji 5,000 10,000, hauoni kwamba tunaweza tukapunguza siku nyingine raha ambayo tutakiwa tuipate ya pesa ambayo ningeitunza mimi jamani?
Okay. Nimekuelewa, nashukuru kwa mchango wako. Naendelea kuwakumbusha wale ambao ndo mnaanza kuangalia kipindi chetu. Tupo live ni TUCASA Mwenge, mada yetu mezani ni kwa nini uchumba wa siku hizi haufikii malengo. Yaani maana ukiingia kwenye uchumba inabidi mfikie ndoa au?
Ni kweli lazima ufikie ndoa, yani tunahitaji tufikie ndoa.
Sawa, sasa tunaangalia ni sababu zipi ambazo zinapelekea watu tusiweze kufikia katika ya.
Kufikia ndoa, yeah.
Basi nimkaribishe dada Rehema aweze kutupatia kiufupi, yeye anaelewaje kuhusu hilo swala.
Asante sana ndugu mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii. Na ndugu mtazamaji, nafikiri unatambua kwamba ni mada gani ambayo tunajadili mahali hapa. Ni kwa nini vijana wengi siku hizi uchumba wao unavunjika na hauwezi kufikia katika malengo ambayo wameyapanga. Jambo la kwanza ni ukandamizaji. Ninaposema ukandamizaji, inafika muda wakati mwingine hawa wachumba yani wanashindwa kuelewana. Unakuta mwingine anatamani wafunge ndoa labda 2023, lakini mwingine hayuko tayari, mwingine anataka ndoa ifungwe 2025. Kwa hilo jambo linaweza likafanya uchumba wao kuvunjika, kwa sababu yule ambaye anataka ndoa ifungwe 2023 unakuta yeye anamlazimisha mwenzake, anamkandamiza kwamba mimi nataka muda huu tufunge ndoa, kumbe mwenzake yeye hayupo tayari ndoa ifungwe. Kwa hiyo hilo jambo linaweza likafanya uchumba kuvunjika. Pia jambo lingine ni kutokusikilizana katika uchumba wao. Unakuta mwingine anakuwa na malengo marefu sana au malengo ya muda mrefu, labda watakapooana watanunua gari, watajenga nyumba ya fahari, lakini unakuta mwenzake, unakuta hayo malengo yeye hawezi akayasikiliza, na ikifika huo muda, jambo kama hilo linaweza likavunja uchumba wao. Maana ukisoma kitabu cha Amosi anasema kwamba watu hawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Kwa hiyo ukiona jambo kama hilo linaweza likafanya uchumba kuvunjika. Pia na jambo lingine ambalo linaweza likafanya uchumba kuvunjika ni muonekano wa nje. Unakuta labda una mchumba wako ambaye ni mwinjilisti au mchungaji. Sasa unakuta wewe kwa muonekano wako unavyovaa, labda binti anavaa kwa namna fulani ambavyo hawezi akambariki huyo mwenzake, na hilo jambo linaweza likapelekea uchumba kuvunjika. Kwa hiyo sasa, kwa maoni yangu au ndugu mtazamaji, unapokuwa katika uchumba au katika mahusiano, unatakiwa ufanye jambo ambalo linaweza uchumba wenu ukadumu. Kama ni swala la uvaaji, unatakiwa uvae jinsi Mungu anavyopenda. Na pia swala la malengo, mnatakiwa mlijadili hilo jambo na kuliweka sawa. Labda mtakuwa na malengo ya kujenga nyumba au kuwa na gari, inatakiwa hilo mlijadili na kusikilizana. Pia muweze kusikilizana, mwenzako anapotaka ratiba, anapotaka ndoa ifungwe mwezi fulani, inatakiwa msikilize na mjadiliane na pia muelewane sana. Asante sana ndugu mtazamaji.
Asante sana. Na mada inazidi kuwa moto, yani ni hoti jumlisha hoti square. Mada yetu inazidi kupamba moto sasa hivi. Mada inasema kwamba je, uchumba wa siku hizi kwa nini unashindwa kufikia malengo? Na mada tunaendelea kuzipata na pointi zinaonekana, si ndivyo? Na hivi sasa anayeenda kuzungumza na kutoa pointi za mada hii, yeye anaitwa Samuel Benjamin. Tusikilize, je, yeye ana mawazo gani kuhusu hii mada za kwa nini uchumba unakuwa unavunjika ghafla na haufikii ndoa? Karibu sana Samuel Benjamin.
Vijana wengi hasa katika karne yetu ya 21 wamekuwa wakiingia katika hatua hii ya uchumba ni kwa sababu tu ya mihemko. Wamekuwa ni misisimiko ya kimwili ambayo inawapelekea kuwaambia vijana wenzao kuingia katika uchumba. Lakini pia misisimiko hii ya kimwili inapoishia ndipo ambapo haoni uthamani wa mwenzake aliyemwambia kuwa wako katika uchumba. Lakini kitu kingine tukumbuke, katika hii hatua ya uchumba, vijana wengi hatumtangulizi Mungu katika uchumba wetu. Tunajitanguliza sisi, tunaongea mada ambazo tu ni za kibinadamu. Laiti kama tungelijua hili ya kwamba Mungu ndiye anayewezesha uchumba na mambo yote kudumu, tungelitambua hilo na Mungu hata hiyo hatua ya uchumba ingeenda vizuri. Kwa hiyo popote ambapo utamtanguliza Mungu, uchumba kama hautavunjika. Ila kama Mungu hatakuwepo katika uchumba wenu, uchumba mtarajia utavunjika na hautafikia mwisho wa ndoa.
Naam, asante sana. Haya, mambo ni hayo. Aliyekuwa anazungumza huyo ni Samuel Benjamin. Na sasa hivi tunakwenda kumsikiliza na fikiri kwamba tunakaribia kuhitimisha. Na tumepata pointi nyingi zaidi za kwa nini uchumba unavunjika na haufikii malengo ya ndoa. Na nilitaka nikuulize sasa wewe, maana uliniuliza na mimi sasa niona, hebu sasa tuone sasa mtazamo wako ni upi? Kwa nini uchumba wa siku hizi mara nyingi unavunjika kwa vijana na haufikii hata malengo ya ndoa? Au unasemaje?
Asante, ila kwani mashindano kwamba nikukuuliza hadi na wewe uulize tena?
Jamaa. Ni vyema tu, ni kwa nia njema, ni kwa nia njema, ni kwa nia njema.
Basi sawa. Kwa mawazo yangu mimi nafikiri ni tamaa za kimwili, kwamba unakuta wachumba, maana hii ni experience, kuna mtu Ambaye yani uchumba wao ulivunjika kwa sababu tu ya tamaa za kimwili, kwamba mkaka alikuwa anamforce mdada au tukutane kimwili na nini, lakini mdada alikuwa yani ni wale wa Sabato kweli, akamwambia ni hivyo na nitaharibu hekalu la Roho Mtakatifu yani kwamba atafukuza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kupitia hicho kitu yule mdada akaona sio vizuri, maana kama nimepangiwa kuwa na wewe nitakuwa, lakini kama sijapangiwa it is okay. Kwa hiyo yule mdada akawa amekubali kuvunja uchumba na yule mkaka ni kwa sababu tu ya tamaa za kimwili.
Ya tamaa zile za kimwili, anataka aanze kuona sasa katika ndoa kitatokea nini wakati bado hajafikia.
Yeah.
Kwa hiyo na uchumba ukavunjika. Sasa hivi tunakwenda kumsikiliza rafiki yetu Peter kwa muda mfupi uliobakia, na ni mzungumzaji mmoja tu kama si wa pili kutoka hapo mwishoni, na sasa tutakwenda kumaliza. Karibu sana Peter, uweze kutoa mchango wako. Je, uchumba wa siku hizi kwa nini unafikia katika hatua ambayo malengo yaliyotakiwa kufikiwa hayafikii ya kufunga ndoa na badala yake tu unavunjika ghafla? Karibu sana.
Asante ndugu mwenyekiti. Moja ya changamoto ambayo inakumba katika masuala mazima ya uchumba ni migogoro ndani ya uchumba. Kwa mfano, hawa watu wanao wenye mahusiano tunatambua kwamba watu si wakamilifu ndio, lakini kuna ile migogoro hapa na pale inayotokea. Mmoja kati ya hao watu ambao wapo katika mahusiano, mmoja sio mvumilivu katika madhaifu ya mwenzake, hivyo inapelekea kwamba uaminifu ule na ustamilivu wa mahusiano unakuwa ni mdogo sana, hivyo inapelekea kufikia malengo inakuwa vigumu, kwa sababu mwisho wa siku wanaachana njia panda, baadaye ya kuendeleza safari yao ili waweze kuishi mume na mke. Asante sana ndugu mwenyekiti.
Asante. Tunaendelea na mjadala wetu na tuangalie pointi nyingine kuhusu mada hii kwamba kwa nini uchumba wa siku hizi haufikii malengo yake.
Naam, haufikii malengo ya ndoa.
Natamani je nione uchumba wako utafikia wapi?
Mimi wa kwangu lazima ni ndoa, yani hiyo inajulikana.
Mungu anakuona. Karibu dada.
Asante. Mi point yangu ni kwamba yani watu hawana elimu, vijana wengi hawana elimu kuhusu uchumba. Yaani mtu anakutongoza leo, anajua hapo tu mmeshafika kwenye ndoa. Unamkubalia leo, afu kesho ukimpigia simu natoka discussion sasa hivi hapo saa 3 kasoro. We, unatoka wapi sasa hivi? He, hujui kwamba yani ile ubabe yani hajui kwamba ndo mmeanza urafiki hata uchumba hamjafikia. Kwa watu wengi hawana elimu kuhusu nini? Kuhusu uchumba, ndo maana uchumba huo unavunjika sana. Na pia kitu kingine kuhusu elimu hapo, watu kutofautiana kielimu. Yaani kuna mtu tu mfano mdada ni darasa la 7 au mwanaume ni darasa la 7, alafu mwanamke ana PhD. Yaani mwanaume anaanza kusema hivi huyu kweli tutaendana kweli? Lakini unakuta kabisa mdada kabisa anasema mimi nitaolewa na wewe na nimekupenda hivyo hivyo na hiyo elimu yako ya darasa la 7. Lakini mwanamume anaanza kusema hamna, huyu ataninyanyasa si nini. Kwa hiyo unakuta anaamua kuacha kabisa hiyo hali ya uchumba. Asante.
Haya, mambo ni hayo. Anasema sasa ni elimu. Yule wa chuo kikuu na yule wa darasa la 7 hawapatani.
Hawapatani yani. Hata hivyo ndege wenye rangi moja huruka pamoja.
Ni kweli. Sasa ukichukua mtu jamani ni wa chuo kikuu, ye kazi yake tu akichukua PC anataka type, labda pengine kuna kazi fulani, mwenzake anasema unachati na nani?
Nashangaa.
Sasa unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo utofauti wa kielimu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, haya mambo yapo katika jamii na tunayaona. Kwa hivyo mtu anaanza kuona pengine tu alikuwa ni majukumu ya ofisi ya kawaida na anatakiwa yafanye hapo haraka ili wale wateja wakishafika waikute hiyo huduma iko tayari. Pengine ni ya kuchapa kadi, pengine ni ya kutengeneza dokumenti fulani. Sasa huyu mwingine wa darasa la 7 au wa kidato cha pili C akishafika hapo ataona kama vile kuna mawasiliano fulani au amepata mwingine ambaye anawasiliana naye, na kwa hivyo amesema ni kigezo cha elimu. Huyu alikuwa ni dada Christina Mlieli. Na sasa tunaenda kumsikiliza dada mmoja mwingine kwa mara ya mwisho sana wa kipekee, anaenda kutueleza kwa nini uchumba wa siku hizi unavunjika ghafla na haufikii ndoa. Karibu sana dada Rusi.
Asante ndugu mtazamaji kwa mjadala huu mzuri. Na wakati fulani vijana wanakuwa au wasichana wanakuwa wanajisikia sana. Yaani unakuta mdada akishapata, kwa mfano ndio hivyo amepata huyo mkaka, wanaendesha mahusiano yao vizuri, wamefikia sasa, akishaona kwamba amepata na yeye anakuwa anamuonyeshea ule ubabe, yaani ubabe unakuwa unazidi. Kama ni mdada unakuta anasema Usini control. Yaani unanionyesha mababu yako kabla hata hujaniweka kwenye ndoa. Yaani anakuwa anamwekea mipaka, wanawekeana mipaka ambayo unakuta haieleweki. Asante.
Asante, na tunaendelea na mjadala wetu kama kawaida. Mada ni kwa nini uchumba wa siku hizi haufikii malengo ya ndoa.
Haufikii malengo. Ndiyo ndoa.
Ehe. Sawa. Sasa tumezungumza mengi mengi mengi, lakini nilikuwa nataka vitu vitatu tu kutoka kwako. Kipi unakumbuka kati ya pointi zote ambazo zimeshaelezewa?
Haya sasa ni kama mtoto wa nasari vile. Hebu ngoja kwanza tujaribu. Nakumbuka kuna pointi moja alisema ni elimu. Elimu zikiwa zinatofautiana basi napo inaweza ikaleta shida. Lakini kuna pointi nyingine nakumbuka ni uaminifu. Yaani mmoja anakuwa si mwaminifu kwa mwenzake. Lakini kuna pointi nyingine ambayo kuna mtu anasema nimeoteshwa, nimeona maono. Au nijibie swali kwamba mimi niliwahi. Siwezi kusema hivyo sasa hivi. Na hizo pointi ndizo nazozikumbuka.
Sawa, asante, asante. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba unaelewa, na naamini hata watazamaji, wasikilizaji ambao wanatusikiliza na kututazama kwa muda huu wanaelewa kipi kinachoendelea, si ndio?
Wanaelewa, ndio. Ndio.
Sawa, tutaendelea na kudadavua kiundani zaidi tujue ni sababu gani zinapelekea watu hatufikii malengo yetu.
Na ni kweli kabisa. Nina hamu sana ya kujua mwishoni nani anaenda kuzungumza hivi karibuni. Je, wewe una hamu naye?
Yaani, nataka nimuone huyo Rastiboni.
Last born anaenda kuzungumza, anamaliza. Je, kwa nini uchumba wa siku hizi unavunjika na unashindwa kufikia malengo? Anaitwa Dada Esther ndiye anaenda kuzungumza hivi karibuni.
Karibu.
Asante mwenyekiti, pamoja na pointi zilizotolewa ni nzuri, zinatubariki, lakini kwangu mimi ninavyoona ni muda wa uchumba. Vijana wengi wamekuwa wakijiingiza katika swala la uchumba, hawajaafikiana bado kwamba ni muda gani utafikia atahitaji kuingia katika swala zima la ndoa. Kwa hiyo anaweka uchumba ni muda mrefu sana na anakaa kwenye uchumba kiasi kwamba hao watu wawili wanachokana mapema. Kwa hiyo inafanya wanaanza kuona udhaifu wa kila mmoja kabla ya kuingia katika swala zima la ndoa. Kwa hiyo pamoja na pointi zote zilizotolewa, ili la mwisho la muda wa kuweka uchumba ni muhimu pia kuzingatia. Kama unahitaji kuweka uchumba, at least basi isizidi miezi 6, mfunge ndoa ili msichokane mapema na mambo yote yakae sawa. Mbarikiwe.
Asante dada Esther. Sasa kaka Moses, mimi nataka nikuulize, kuna wale watu wanasema kwamba oh, mimi nimekaa kwenye uchumba sasa hivi miaka 5, huo tunaita uchumba au nini?
Naam. Naam. Au sasa ndio upo kwenye ubunge jimboni unafanya kazi. Kwa kweli hata mimi sioni kama ni vizuri eti mtu umekaa miaka 3 eti nao ni uchumba huo. Au ndio mlishaanza kuishi maisha yale. Na inafika kuna kipindi ambapo mnakuwa mnachokana sana. Na kwa hivyo sasa mimi napendekeza angalau basi miezi 6 isizidi hapo, angalau basi kila mtu anakuwa tunasema kwamba anamuona mwenzake kama mpya mpya vile. Ana hamu na mwenzake, sio unakaa naye mpaka unaanza muona kama dada yako, kama rafiki yako fulani tu wa kawaida. Na kufikia mpaka hapo mimi nafikiri tutakuwa tumeshahitimisha. Una lolote la kuongezea?
Oh, sawa. La kuongezea, mi nawakumbusha tu watazamaji wetu waendelee kufuatilia mfululizo wa mafundisho yetu.
Ndio.
Tutakuwa na mafundisho mengi, kwa hiyo wasichoke na wala wasiache ya kutufuatilia katika chaneli yetu ya
Wasiache TUCASA Mwenge. Ukifika pale bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe. Utaendelea kufurahia zaidi.
Amina Amina. Nahisi mtakuwa mmeelewa na mjadala wetu utakuwa umeeleweka kwa wote, maana hatujatumia lugha ngumu wala hatujatumia lugha ambayo haieleweki.
Lakini sasa Jose, nataka tufikie katika hatua ambayo sasa tuhitimishe na tuone suluhisho sasa. Aje afanye angalau nini kifanyike, mapendekezo yepi yatolewe. Anaenda kuzungumza hivi karibuni, ndiye anaenda kumaliza mjadala wetu na kutoa hitimisho la kwamba uchumba unaendelea kuvunjika, unavunjika, unavunjika, lakini sasa nini kichukuliwe katika jamii na hasa katika jamii ya Waadventista wa Sabato na makanisa mengine na wote ambao wanapenda malengo haya yafikiwe ya ndoa. Anaenda kuzungumza hivi ni mwenyekiti wetu wa TUCASA Mwenge, anaitwa Bernard Kahena. Bernard Kahena, karibu sana kwa ajili ya kutuwekea hitimisho.
Mpenzi mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, lakini niweze kuwashukuru wote ambao wameweza kuchangia mada yetu ya leo ambayo ilikuwa inasema kwamba kwa nini uchumba unavunjika kabla ya kufikia ule wakati ambao kwamba ilipaswa waingie kwenye ndoa.
Lakini mambo matatu ya msingi ambayo nilikuwa nataka kuyazungumzia sana au manne ya msingi ni kwamba sisi kama vijana wa sasa hivi ambao tunaingia katika mambo hayo lazima tujifunze vitu vinne vya msingi. Vitu hivyo vinaitwa kwamba wanasema ni K4 au 4K. Vitu hivyo tunasema kwamba K ya kwanza tunasema kwamba lazima ukue kiuchumi, lakini K ya pili lazima ukue kiroho, lakini K ya tatu lazima ukue kijamii, lakini K ya nne lazima ukue kimwili. Ukikua katika hizo K nne, tunasema kwamba wewe sasa ukishajitathmini kwenye hayo mambo, uangalie kwamba je, nimekuwa kiuchumi, nimekuwa kimwili, nimekuwa kiakili, nimekuwa kiroho, sasa napaswa kupata mwenzangu ambaye tunaweza tukaanzisha nini? Familia. Lakini haya mambo yote yanasababishwa ni kwamba tunajikuta tu sisi vijana tunakurupuka. Unaweza ukajiona kwamba umekuwa kimwili, lakini unapozungumzia kukua kimwili lazima akili yako iwe inawaza sawasawa na mtu mzima, ambapo kwamba unaweza ukachanganua madhaifu ya mwenzako, unaweza ukachanganua mambo yako wewe mwenyewe na kujipanga vizuri. Lakini kukua kiroho lazima ujue kwamba katika yote unayotenda, kazi zote, masomo na mambo mengine, lazima umtangulize Mungu katika yote unayoyafanya. Lakini kiuchumi lazima uwe umejipanga kwamba lazima nipange, niweke kitu fulani ambacho hiki kitu kitanisaidia katika wakati huu, hata nitakapokuwa nimejiandaa kwa ajili ya kuanzisha maisha mapya na mwenzangu, lazima niwe na kiasi fulani ambacho kitanitosha kwa ajili ya kuendesha familia yangu. Lakini kingine, kijamii, je, wewe na jamii yako mnahusiana vipi? Mama White anashauri sana kwenye kitabu cha Nusuru Ndoa Yako kwamba lazima sisi vijana kama vijana lazima tuangalie uhusiano wetu uwe mzuri katika jamii, lakini uhusiano wetu lazima uwe mzuri katika mambo ya kiroho. Wewe na kanisa unahusiana vipi? Wewe na kanisa lako katika mambo yako ya mahusiano yakoje? Kwa hiyo haya mambo yote manne tukiyafuata kwa msingi ambao jinsi kanisa letu la Adventista wa Sabato umeweka, hayo mambo yote yatatufanya sisi uchumba wetu ufikie katika namna nzuri inayompendeza Mungu na inayomtukuza Mungu. Lakini kwa yote haya tunakuja kuona kwamba utofauti wetu wa kielimu usije ukasababisha kwamba ukavunja uchumba wako. Lakini haya yote yanakuja ni kwa sababu tunamwacha Mungu, tunatanguliza tamaa zetu zenyewe, tamaa zetu ambazo tunazo kila siku. Ndio maana Paulo akatushauri kwamba tujihadhari na tamaa za nini? Za kimwili. Maana tunapokuwa na tamaa za kimwili, tunapoziruhusu kwamba zitawale nani maisha yetu, tunajikuta hata maisha yetu hayatakuwa mazuri, hata uchumba wetu utavunjika, kwa sababu utatamani kuonjaonja wakati wote na utatamani kuonjaonja wakati wote, na mwisho wa siku wewe utakuwa wa kuonjaonja na wa kuonjaonja tu, na mwisho wako utakuwa hauna maana yoyote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, Mungu aendelee kuwatumia. Tunapoendelea kuyaleta haya masomo kwa pamoja zaidi, tujifunze na Mungu atabarikiwa kwa hili.
Asante sana. Aliyekuwa anazungumza huyo ni Bernard Kahena na ndiye aliyetuhitimishia kipindi hiki, lakini mada ijayo nafikiri kwamba endelea kubaki pamoja nasi TUCASA Mwenge Channel kusikiliza mada hizi ambazo zinatolewa kila wiki hapa hapa TUCASA Mwenge Channel. Mungu awabariki sana, karibuni sana katika mjadala unaofuata.